Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. So leo nataka niwaonyeshe natural vegetation ambayo inapatikana huku Qatar. Kuna hiyo shrub. Hii sasa ni natural. Yeah. Hii miti ambayo ina survive sana sana kwa desert. Cheki venye kumekauka. Hapa mahali ni kama huwa kuna kaa maji, lakini sasa venye sahii tuko summer kumekauka kichizi. Cheki hizo nyasi. Hizi nyasi sio za kawaida hizi. Naona hizi nyasi ziko na miba miba, hizo nyasi ziko na miba midogo midogo. Angalia venye hii nchi iko flat, very flat. Yaani ukisimama hapa unaweza ona like 5 kilometer away. Yeah, unaona hizo gari huko zinaenda. This country is very flat. Ona design ya mawe venye yako. Unaona? Alafu kuna wale watu ambao wanajiisolate. Unapata mtu amekuja amekaa kando kabisa peke yake. Unaona hiyo like a block. Watu wao wanakuja wanakaa hapo, anapiga simu, anaongea vitu zake private. Ya, kama hataki watu wengine wajue chenye anaongea, mtu anajiisolate. Na hiyo ndio Abu Nakhla. Wale ambao wanasikia Abu Nakhla ndio hiyo. Hii place baada ya miaka 10 ijayo itakuwa mbali sana. Hizo building ambazo zinajengwa ni nyingi sana. Hapa ni kama ni uwanja, watu wanakuja wakicheza football hapa. Unaona kuna hiyo goli hapo. Unaona? Kuna hii vegetation natural. Vegetation bado ni ile ile shrubs, unaona? Yeah. Hivyo vimiti viko na miba sana hivyo. Kaa hivyo. Kuna kindege hapa kimekuja kikatengeza nest hapa. Hiyo ni nest ya ndege hiyo. Ya, hivi vindege hivi. Hapa sijui jamaa alicheza mpira akaja akaurusha, ulikuwa umeharibika hapa. Hiyo ni mpira imeharibika hiyo, jamaa akaja akaiachilia hapa. Another shrub. Naambia yani huku hizi sasa ndio miti bana, hizi miti za miba miba, na tunajua hizi miti huwa zinapatikana mahali ambako kuko na kiangazi, desert like climate. Another shrub. Hii sasa huwa ndio njia ambayo huwa natumia nikiwa ninaenda fanya mazoezi, yeah. Kama ninaenda fanya mazoezi yangu, I use this road. Inatoka huko, accommodation zetu ziko huko mwisho huko. Kwa hivyo ninakuja hivi, nashika njia, ninatokezea kwa barabara hapo.
Hizo power lines. Alafu hapa sasa ndio ninatokezea kwa barabara sasa. Hapo ni on the main road. Natoka huko, kampu zetu ziko huko, very far. Naona na hiyo huko ndio main road sasa. Naona huko ambako kuna gari nyingi sana, huko ndio main road. Hapa nilipo nimesweat, kuko na joto sana. Sasa hii ni saa 11:15 jioni, lakini temperature ziko 39 degrees, so you can imagine. Hakuna jua lakini temperature ziko juu, yeah. So nikiwa ninaenda kufanya mazoezi yangu, ninaenda mpaka huko, ninashika hiyo barabara, ninaenda mpaka huko mwisho. Hapo unaweza chukua 30 minutes kufika mwisho wa hii barabara. Hii barabara inaishia mwisho wa kuko na warehouse, yeah. Lakini haiko busy vile, hii barabara haiko busy, unaona, lakini kule upande kule ndio highway, yeah. Sawa guys, nimeonyesha barabara ambayo huwa naitumia kwenda kufanya mazoezi, yeah. Until next time, peace.